They don't have stigma.
Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amemshutumu aliyekuwa Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa kufadhili ghasia na machafuko kwenye mkusanyiko wa watu kwa nia ya kujionyesha kama mwathiriwa na kupata huruma kutoka kwa umma. Ruku alikuwa akijibu visa vya machafuko vilivyoshuhudiwa Jumapili wakati wa ibada ya kanisa katika eneo la Othaya, kaunti ya Nyeri, iliyohudhuriwa na Gachagua, ambapo machafuko yalizuka na kuwalazimu polisi kulenga vitoa machozi ndani ya kanisa hilo na kusababisha waumini kukimbia. Waziri huyo alidai kuwa tukio hilo halikuwa la bahati mbaya, akidai kwamba Gachagua hutembea na majambazi waliojihami na kusababisha usumbufu kimakusudi.
Inuka.
And the woman came back to life.
Na yule mwanamke akafufuka.
What make expects us to serve him in all seasons?
Lakini Mungu anatutarajia tumtumikie nyakati zote.
Our daughter here.
Naona ile kazi ambayo anafanya na ni kazi mzuri. Kwa hivyo I'm there, support her as I used to do. 20,000 Kenya shilling ya Mheshimiwa Mburu wa Mburi.
Ambie Wamunyoro waheshimu kanisa kidogo. Kuna kitu Fred lazima muongee mkiwa wachungaji, because what Rigathi is doing is disrespectful to the church. Rigathi akijua atakuja kanisa Chuka leo kwa Fred, atatafuta wakola wengine awaambie nikiingia kanisa mrushe tear gas huko, alafu tuseme ui serikali inataka kuua Rigathi.
So stop manipulating people of Kenya, lying to the people of Kenya, all manner of propaganda to the people of Kenya, to the extent of carrying goons, hooligans, carrying guns and tear gas to a church. What we have witnessed today in Nyeri County. We also witnessed the same pale Mbeere North, wakati tulikuwa na uchaguzi, ukaleta goons, ukaleta hooligans ambao wako na bunduki, wako na marungu, wakachapa watu. Kwa hivyo hii mambo ya kupigana wa kanisa sio ya leo, sio huko Othaya peke yake. Pale Mbeere North Riggy G ulikuja ukaenda kwa kanisa ACK ya Karangare, mkaleta furugu, mkaleta vita, ukavuja kijana mmoja anaitwa Frederick Mguu, akaenda hospitali akakaa huko kwa miezi. Is this kind of leadership which we want?